Nimejaribu kukusanya ujasiri na kuandika japo kwa uchache namna ninavyomfahamu hayati Mheshimiwa Bernard Camillus Membe, mwanadiplomasia mahiri, mwanasiasa kwa ajali na mwanaharakati kwa asili yake. Wengi walimjua kwa sifa hizo nilizoziainisha. Rafiki zake wa karibu waliosoma na kukua naye walimjua kama Bena. Ndugu wa familia wa karibu walimfahamu zaidi kama Baba Sesi. Wengine walimuona mnyenyekevu na mpole, wengine walimuona mbabe na mtemi, wako waliomuona mbishi na wale waliomuona mpenda demokrasia. Walikuwepo waliosema ni mtu anayejisikia, wakati mwingine wakisema alikuwa ni mtu wa watu, rahimu na mcheshi kupindukia. Alimradi kila mmoja anaye Membe wake kwa namna anavyomjua na namna alivyogusa na kupamia maisha yake. Hata mimi ninaye Membe wangu. Sina shaka wengi watamzungumzia Bernard Membe kwa upande wa uongozi, diplomasia na siasa. Hivyo ndivyo alivyojulikana na wengi. Ninahisi kuwiwa na wajibu wa kujazilizia hadithi ya maisha yake kwa kueleza uzoefu wangu mdogo wa kuishi na Bernard Membe kama msaidizi wake. Nafanya hivyo sababu mimi na wenzangu tuliowahi kumsaidia kazi tumepata fursa ya kipekee ya kumuona katika majira na mazingira tofauti. Nimebahatika kati ya wengi kumfahamu kwa karibu sana. Nikiwa katibu wake alipokuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Nilikuwa katibu wa waziri kwa miaka 4 na miezi 3, ama kwa uchache siku 1531. Aliniteua nikiwa afisa mdogo mwenye miaka 3 tu wizarani. Alipenda ukorofi wangu wa mawazo, aliniamini sana, alinipenda sana na pia alinijenga sana. Ukiwa katibu wa kiongozi unajikuta maisha ya kiuongozi yanakuwa sehemu ya maisha yako. Furaha yake inakuwa furaha yako, huzuni yake inakuwa huzuni yako, jamii inakuwa jamii yako. Hali kadhalika mapito yake yanakuwa mapito yako. Unajikuta unarisi ndugu na rafiki zake, na bahati mbaya unaweza kuchukiwa na mahasimu wake na hata kugharimu ukuaji wako wa kikazi baadaye. Bernard Membe niliyemjua alikuwa na haiba ya kipekee sana. Muono wake wa dunia, mtazamo juu ya masuala mbalimbali, misimamo yake na hata maamuzi yake hayakufanana na wengi. Alikuwa ni mtu wa kuamini katika misingi ya haki, ukweli na utu. Aliamini sana miiko, yamini na viapo vyake. Hata hakufanya hivyo kungemlazimu kuwapoteza marafiki zake, kutengwa au kuchukiwa. Si ajabu hata kidogo kwamba hali hii wakati mwingine ilipelekea kutoeleweka au kutafsiriwa vinginevyo na wenzake na jamii. Hili nalo halikumsumbua hata kidogo. Alifurahia sana upekee wake kama alivyofurahia kutofautiana na wengine. Mara kwa mara alirejea nadharia maarufu ya Hegel na Karl Marx ya Unity of the Opposite inayozungumzia migongano ya fikra kama fursa ya kuleta mabadiliko na maendeleo. Aliamini kutofautiana ndio mwanzo wa kuelewana au kutengeneza mwafaka mpya. Kila ulipombishia au kumpinga ndivyo ulivyoamsha ari yake ya kushawishi au kushawishiwa. Alipenda mjadala na alijua kuijadili. Kumwelewa Bernard Camillus Membe, unapaswa kuelewa kwanza mapito yake. Haiba yake ni matokeo ya mwingiliano wa mambo mengi. Machache kati ya haya ni mafunzo ya urithi wa jadi ya familia ya kiwindaji, utamaduni na jando la Kimwera, mafunzo ya useminari wa kanisa Katoliki, ubobezi katika fani ya ujasusi, taaluma ya utatuzi wa migogoro na uongozi wa serikali aliyosomea katika chuo kikuu bora cha Johns Hopkins nchini Marekani. Kwa kiasi kikubwa sana haya yaliathiri mtazamo wake na tafsiri yake ya maisha na dunia. Kutokana na mapito na makuzi ya malezi hayo, Bernard Membe alikuwa mtu mwenye hofu ya Mungu na mwenye imani kubwa. Bernard Membe alikuwa ni Mkatoliki mzuri. Alithamini sana kanisa Katoliki lililomlea. Alijenga kanisa kubwa la Katoliki eneo alilotoka la Rondo Chiponda, ambalo lilimgharimu fedha za muda mwingi. Huo ndio ujenzi mkubwa aliowahi kufanya katika maisha yake. Hata hivyo, hilo halikumfanya kutothamini wenye imani ya dini nyingine. Alikuwa rafiki wa Waislamu sawia. Alijenga misikiti mitano yenye hadhi katika tarafa zote tano za jimbo lake la Mtama, bila kusahau kufadhili wa ujaji wa Kikristo na Kiislamu wasiopungua 100 kwenda kwenye ibada za hija huko Israeli na Maka na Saudi Arabia. Aliamini sana katika nafasi ya imani ya Mungu katika maisha ya binadamu na katika ustawi wa jamii na malezi ya taifa. Membe alikuwa mtu jasiri sana kiasi cha kututisha wasaidizi wake. Alijiamini sana na pengine kupita kiasi. Mara kadhaa tulilazimika kumsihi sana asichukue maamuzi au avute subira. Hakuogopa hoja, mjadala wala mtu yoyote. Hulika yake ilichangiwa sana na malezi ya baba yake Mzee Camillus aliyekuwa mwindaji. Malezi yake ya kiseminari na mafunzo yake ya kijasusi nayo alichangia ujasiri wake huo. Kadri unavyomtisha ndivyo unavyompandisha ari ya kupambana. Anapokabiliana na hatari ndipo ambapo machale na akili yake vilifanya kazi vizuri ajabu. Katika kuishi naye niliona akiogopa vitu viwili tu. Cha kwanza Mungu wake, pili aliogopa sana fedheha na kujilaumu kwa kutokutimiza wajibu wake. Membe alikuwa rafiki mkubwa wa hoja, falsafa na mantiki. Hakuogopa kupingwa wala hakuogopa kubadilika kama alishawishiwa tofauti, iwe na mkubwa au mdogo. Hapo ndipo tulipopatana zaidi. Pengine alinipenda ubishani, alinipenda zaidi kwa hoja kuliko kusifiwa. Siku moja waziri mmoja alikuja ghafla kumtembelea ofisini. Akaingia na kukuta mimi na Waziri Membe tunabishana kwa hoja ama debate. Alishangaa sana. Hayo yalikuwa maisha yetu ya kawaida. Akiwa na jambo ananiita na kuniuliza, wewe hili unalionaje? Tunajadili hadi kufikia mwafaka. Moja ambalo tulijadili sana kwa zaidi ya siku moja ni lile la uraia pacha. Akili ya Membe ilifanya kazi maradufu ukimpinga au kukiwa na ukinzani kuliko kukiwa na mwafaka. Hakuweza jizuia kuhoji jambo ambalo halileti maana kwake hata lingekuwa limesemwa na nani. Katika jamii ambayo kuhoji kunachukuliwa kama shambulio la kutumia silaha, hili lilimletea madhara makubwa na alibeba kwa gharama hiyo kwa amani na furaha. Kupenda kwake hoja kulimfanya awe na uvumilivu mdogo sana dhidi ya ujinga, haswa ujinga kutoka kwa jamii ya wasomi. Angeliweza kuvumilia ujinga kutoka kwa mtu mwenye elimu ndogo, sababu alipenda sana kuelimisha, lakini kwa wasomi alipenda kutegemea kujadiliana na kubishana ama debate zaidi. Hata hivyo, hakuwa na uwezo wa kuvumilia matusi au dharau, sababu alithamini sana na kulinda utu wake kwa wivu mkubwa sana. Hakupenda kutukanwa sababu yeye mwenyewe hakuwa mtu wa matusi. Binafsi, kwa muda niliofanya naye kazi, sikuwahi kumsikia akitukana hata mara moja, hata alipokasirika. Mwandishi wa tamthilia hii ambayo inaruka kupitia The Dodoma Post, Togolani Idris Mavura, balozi wa Tanzania nchini Jamhuri ya Korea, aliyepata kuwa katibu wa waziri Mheshimiwa Bernard Camillus Membe alipokuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2014. Hii ni The Dodoma Post.